Maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi.
Aisee, kila nikikaa nikikutafakari nashindwa kupata jibu. Lile wazo lako nilonipa la kuhusu Farida kumpotezea kazi, lazima tufanyikiwe, kwa sababu tukisha kumwachisha kazi naamini atatulia tu, hatakuwa na sababu nyingine yoyote ambayo itampelekea kututimiza majukumu yake hapa nyumbani. Na kuhusu Chodo, kama ulivyonishauri ndugu yangu, muda sio mwingi nitamtimua hapa nyumbani.
Dada Farida,
Naam.
kuna jambo nataka nikueleze, lakini naomba usijisikie vibaya kabisa.
Chodo, kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Kaka Faiz ana mpango wa kuhakikisha unapoteza kazi yako.
Unasemaje?
Nilimsikia kaka Faiz kuna mtu akizungumza naye kwa jina niliyemtambua anaitwa Van. Walikuwa wakisema kazi yako hii imekufanya usiwe na muda na nyumbani. Njia pekee ya kukurudisha nyumbani ni kuhakikisha unafutwa kazi, ni kuhakikisha unafutwa kazi dada.
Hello wife.
Wewe mwanaume una nini lakini? Eh? Unataka unifanyie nini? Na unataka Hello? Hello?
Hivi nikuulize, ndo hutaki kuniona, maana uko bize, moyo una mengi ya kusema, shida yako na hasira,
Oh.
kosa dogo umezira. Mi sina hali, usiku silali, usijeniacha mimi nitalia, usijenda mbali ukanikatili, yatanitesa mazoea, mazoea, nimekuzoea, mazoea, nimekuzoea, mazoea.
Faiz, ni kweli?
Mke wangu, hivi umetolea wapi hizi taarifa?
Sio muhimu kujua hizi taarifa nimezitoa wapi. Ninachokuuliza ni kweli umepanga njama za kuniharibia kazi?
Mke wangu, unajua nilikuwa nataka,
Ulikuwa unataka nini Faiz? Unataka nini? Unataka nikae nyumbani niwe mama nyumbani niwe nakufanyia kazi, si ndio? Umenichoka Faiz kwa ajili na focus na kazi zangu.
nilihisi kazi yako inaniweka mbali na mimi.
Sasa ndio unataka kuniharibia kazi ili tuwe karibu?
Mke wangu, nakupenda sana, nahitaji ukaribu wako.
Unanipenda? Unanipenda Faiz? Unanipenda ndio ungepanga chama za kuniharibia kazi? Huo sio upendo Faiz, huo ni wivu wa kipuuzi.
Yako na hasira, kosa dogo umezira. Mi sina hali, usiku silali, usijeniacha mimi nitalia. Usijenda mbali ukanikatili, hatanitesa mazoea.
Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi.
Ama kweli mjinga hajivui. Yaani mapenzi yote, jitihada zote, kupambana kote, lakini kumbe mjinga alikuwa hanipendi. Yote niliyofanya kwake alikuwa ni bure. Nimeamini dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Dunia sio mbaya, wabaya walimwengu. Mbunga, yote niliyoyafanya, hatimaye anaamua kunikimbia na kwenda kuishi na mwanamke mwingine. Sasa nafikiri ni muda wa kumpa nafasi Vani. Na niache yale mapenzi ya mzaa mzaa ya utani. Nafikiri sasa ndio muda wa kumpa nafasi ya kweli Vani. Mbona anaonekana kama ananipenda, ananijali, ananithamini, ananitunza, ananipa kila ninachokihitaji. Kwa nini nisimpe Vani nafasi? Yes, ndio.
Kosa dogo umezira. Mi sina hali, usiku silali, usijeniacha mimi nitalia. Usijenda mbali ukanikatili, hatanitesa mazoea. Mazoea.
Maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi.
Sijui kinawaza nini. Aisee, kila nikikaa nikikutafakari nashindwa kupata jibu. Lile wazo lako nilonipa la kuhusu Farida kumpotezea kazi lazima tufanyikiwe. Na kuhusu Chodo, kama ulivyonishauri ndugu yangu, muda sio mwingi nitamtimua hapa nyumbani. Nashukuru sana kwa ushauri wako ndugu yangu, asante sana.
Vani anataka kuniondoa hapa. Sawa. Sasa nitahakikisha Faiz anamuona kama adui yake mkubwa. Na Waswahili wanasema akuanzaye mmalize. Vani, sikufahamu kwa kuwa sijawahi kukuona, ila sitaruhusu unaolitaka litokee kabisa. Vani, umetangaza vita na mimi. Vani, umetangaza vita na mimi.
Utazaririka, utata, utapeli.
Lakini nini? Tunakaa tunazungumza nini? Tunazungumza nini Faiz?
Sasa huku tunaenda kuzungumza, usiona kwamba tu faida Farida.
Ah.
Tukakae ndani tuzungumze.
Nini Faiz, nini?
Farida. Farida, hichi unachofanya ni too much. Hii sio sawa. Hii ni dharau sasa.
Sio dharau Faiz, ni matokeo ya kile ulichokifanya.
Ni sawa nimekosea. Ni kweli nilichokifanya hakikuwa sahihi. Lakini
Lakini ulifanya kwa sababu unataka tu kuniona nikiwa nyumbani. Faiz, bado hujaelewa tatizo hapa.
naelewa Farida. Na ndio maana niko hapa. Nahitaji tumalize hii hali. Niko tayari kukuomba msamaha. Naomba unisamehe Farida. Siwezi kuhimili hii hali.
Kama unashindwa kustahimili hii hali, basi heshimu maamuzi yangu na sio kila unachokitaka nifuate matakwa yako.
Una mengi ya kusema, shida yako na hasira. Ah, kosa dogo umezira. Mi sina hali, usiku silali, usijeniacha mimi nitalia. Usijenda mbali ukanikatili, atanitesa mazoea. Mazoea, nimekuzoea. Mazoea, nimekuzoea.
Yaani kwa kweli sijawahi kuona baba mwenye nyumba akinyenyekea kwa mama mwenye nyumba namna hii. Hii kiboko.
Unasemaje?
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey.